Viongozi mliopo hapa wa chama, wananchi na wana CCM. Mimi nadhani katika kata 29, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii inajivunia sana kwa sababu kama ulivyosema, kila ulipofungua kurasa nilisaini, nilikuwa nakuja sana. Sasa leo nimekuja si mgeni, nimekuja mwenyeji kuongea na wenzangu. Nimekuja kuwaomba ridhaa ya kuendelea kuwatumikia katika jimbo la Morogoro. Kazi nyingi nimeshazifanya na nyie mnazitambua. Kwa manispaa ya Morogoro maendeleo mmeona. Kuna masoko tumejenga lipya, stendi tunajenga mpya, barabara tunazitengeneza katika manispaa ya Morogoro. Ukija kwenye kata ya Luhungo, kazi nilizozifanya, niliweza kuchangia katika shule ya Luhungo. Nilipokuja hapa nikaambiwa kuna matatizo kwenye shule, milioni 2, wakapata tena milioni 20 kujenga nyumba ya mwalimu. Tukaja tena kwenye zahanati, nikakaa kwenye zahanati yenyewe nikaikagua, nikapewa matatizo ya zahanati, nikaambiwa daktari huku anachelewa kufika au anawahi kuondoka, tatizo lake usafiri. Nikaamua kumpa pikipiki na baadhi ya vifaa vya zahanati nikavitoa. Nikaendelea, nikaambiwa kuna matatizo ya vivuko, nikakuta wananchi wanajenga vivuko, nikasaidia na mimi nilitoa karibu 770,000 kwa ajili ya vivuko. Sasa nataka niwaambie, nimekuja kuomba ridhaa. Naelewa kuna kero zingine ambazo nishateta na mheshimiwa diwani, tutazifanyia kazi. Tupeni nafasi tena ya kurudi tena ili tuweze kuwaletea maendeleo. Nilitaka niwaulize, ili daraja lilikuwepo, tumeweza kulijenga. Naelewa kuna kero zingine za vivuko, na hasa kile kivuko walichokula pesa pale, mwenyekiti wa wilaya anakijua na anakifanyia kazi mpaka sasa. Nadhani na viongozi wengine walishakuja. Kwa hiyo katika awamu hii 2025 Mheshimiwa diwani nikishirikiana naye tutaona jinsi ya kupambana nao ili kulimaliza.